Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Imefanyika exclusive interview ya aliyekuwa mume wa Diva the Boss ambaye ametangaza pia na amethibitisha kwamba hali yake na mpenzi wake ama mke wake Diva haiko vizuri. Juzi tulizipokea taarifa za wao kuachana na tukapata pia exclusive light kupitia akaunti mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram ya Diva, akiandika ya kwamba yeye na aliyekuwa mume wake Shehe Abdulaziz wameachana, Abdulrazak I mean, wameachana. Na alisema kwamba wameachana kwa sababu anaona kabisa hakuna upendo ambao uko ndani yake na yule mwanaume. So akaona haiwezekani kabisa kuendelea kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano. Sasa kwenye exclusive interview ambayo ameifanya aliyekuwa mume wake, ameeleza kwamba miongoni mwa sababu ambazo zimesababisha yeye kuweza kuachana na Diva ni kwa sababu Diva hasikilizi anayoelekezwa na mume wake. Na akasema, mimi mitandaoni nimekuwa nikielekeza watu vitu vingi, na mwanamke mzuri ni yule ambaye anasikiliza yale ambayo mume wake anayazungumza. So ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvieleza. Diva amesema yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa hawatekelezi hivyo vitu. So kwa upande wa Diva pia ameweza kushusha kidogo haraka ambao unaelezea ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wake yeye hajaridhishwa na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. Moja ya vitu ambavyo ameweza kuviandika ni hiki hapa ambacho inabidi niweze kukisoma kwa ajili yako. Ilikuwa ni kama tangazo la kuweza kutaarifa watu kwamba yeye hayupo tena kabisa kwenye mahusiano. Alianza kuandika, nina amani na furaha moyoni ndani ya miezi mitatu kuanzia sasa, natarajia sasa kufunga ndoa tena. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu and I guess nina bahati ya labi. Guys na watu wa habari, please sitaki ongelea mtu yoyote wala sitaki kuulizwa kuhusiana na mtu yoyote. I'm very happy where I am right now, na nimeamua mwenyewe kuitafuta furaha yangu na nimefanya maamuzi sahihi kabisa, ikimaanisha kwamba tayari ameshaachana na Abdulrazak na ameingia kwenye ulimwengu mwingine. Baadaye akaandika ujumbe huu hapa, akasema nimeiona interview ya Shehe Abdulrazak Salim kule. Akasema umesahau nilikuuguza wewe na mzazi wako au wazazi wako? Umewahi ugua hata ndugu yangu ama mzazi wangu? Nilikulipia hospitali bills wakati ambao watu walikukimbia. Nilihangaika na wewe usiku na mchana hospitali. Unaniita bibi, we ni mtoto. Una miaka 32 this year. Bwana, tumepishana miaka mitatu tu. Yaani ana miaka 32, so inawezekana Diva ana miaka 35. Anasema nimekuacha mimi very peaceful leo hii, na asubuhi ulisema huwezi ishi bila mimi. Hasa matusi ya nini ndugu yangu? Kuna kipindi ulikuwa huna hata sehemu ya kuishi, haukuwa na hela, nilibeba majukumu yote kama mtoto wa kike. Bwana, kuwa na heshima na shukran. I made you. Sikutaka posti hii but naona kuna umeumia sana, kama umeumia sana na umetukanwa na kudhalilishwa. Abdul, wewe kuwa responsible na matendo yako tu na tabia zako basi, sababu unafanya mengi sana sana ya ajabu. What did I was clear the year? Nasoma alichokiandika, so kuna namna fulani nakosea. Anasema jana ulisema mimi nilikuwa na kucheat. Mimi never ever. Sasa leo tu umesema huwezi ishi bila mimi, huku WhatsApp nao nimekuwa bibi ulinistiri. Huyu bibi alikufanyia mengi ya wema ise. Sikulala usiku kucha day and out with my own money ili utibiwe. I say, nikisema tufuate sheria hasa ya ndoa, my dear, utalia sababu you made this. Maneno yote nilisema public were so real my dear. Unachofanya ni unataka kuniharibia nisiolewe tena. Mungu ananipenda sana na kuna watu wako ready to marry me. Nimeishi na wewe na familia yako na nilikuwa front sawa kwa heshima ya mzee wako. Futa kauli zako haraka sana, maana unanijua vizuri tu, wewe hupendeki. Wewe umenidhalilisha sana. Nilikuwa nakupenda sana na kukuheshimu mwanzo, ila wewe una matatizo. Usitake kujisafisha like that bwana. We embu niache niishi maisha yangu. Ulinipiga nikatoka Nikatoka mimba wewe, ulinifanya vitendo vingi, nilikukumbatia na kukusafisha so many times. You hurt me so bad in 3 years and I was so good to you. Kosa langu kusema sitaki. I need a peace au mapovu yote kisa nini? Gentleman wa Insta, embu kaa kwa kutulia bwana. Mimi uumwe, mimi nilipe bills, mimi nilee watoto wako, ndugu zako kwa upendo. Mimi huyo huyo diva nikuhudumie ukiumwa, halafu uje unitukane Insta. Mimi huyo huyo nidili na michepuko wako, mimi huyo huyo nibebe maumivu yako. Ulihisi ningeendelea hivyo mpaka lini? Toa boriti katika jicho lako kwanza. Mambo ni mazito, mambo ni mengi. Hii ndoa inasemekana imevunjika. Je, ni kweli imevunjika ama ni kiki za mtandaoni? I don't know. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update ambazo nitakuwa nizipokea. Asante kwa kila mmoja ambaye ameweza kuwasemea has video ni. It was a lovely moment. Hapa katikati tumeona wanamuziki wa gospel wanawashirikisha watu wa Bongo Flava sana. Tumeona kuna mwanamuziki ambaye ameamua kumshirikisha mpaka Jux kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Leo hii Harmonize ameomba ufanye naye kazi. Utampa hiyo nafasi?
Yes, of course. Why not? Yaani ni jambo moja ambalo ni litakuwa ni tena napenda natamani hata iwe hata kesho, kwa sababu mwisho siku the gospel music, it's about transformation.
Unahisi ni kwa nini baadhi ya watu huwa wanaogopa wao kuwatumia hawa wasanii?
Nafikiri ni mtazamo, kwa sababu mara nyingi sana mziki ambao ni secular au mziki wa entertainment au mziki ambao wanaita kama mfano Bongo Flava ni miziki ambayo ni kama vile inakupa tu furaha na enthusiastic fulani za maisha na entertainment fulani hivi. Kwa hivyo watu wengine wanafikiri kwamba ukiwa associate sana na hawa watu basi unaweza ukawapotea au labda ukawa na mtazamo ambao sio mzuri kwa watu, hususan kwa watu ambao wanafanya gospel kama sisi. Kwa hivyo nadhani ni mtazamo tu wa mtu binafsi ambaye anaweza akaangalia na namna ya kuweza kulink up. Ila nadhani kitu ambacho kikubwa zaidi ni kwa sababu ya wale watu ni wako very entertained people, na ni mziki wao mara nyingi sana unakuwa ni wa kuku hyper na kuku enjoy life na vitu kama hivyo. Kwa hivyo transformation inakuwa sio kubwa sana kulingana na gospel music, kwa sababu gospel music we speak about spirit things, we speak about people coming to God na vitu kama hivyo.
Umesema albamu yako ni ya zaidi ya milioni 20. Kuna ukweli gani kwenye hilo?
Well, ni kweli kabisa kwa sababu ubora na the way jinsi nilivyoweza kuinvest nadhani nimetumia gharama nyingi sana. Kwa hivyo ukiangalia gharama za audio, kwa sababu audio kwanza nimefanya na single producer, lakini pia kwenye contract ya nyimbo zangu zote, nilivyoingia kwa mkataba pamoja na huyu producer, ilikuwa kila nyimbo ina amount of money. Lakini baada ya hapo pia kuna video production ambayo nimefanya na director Enxa, na basically kila video pia ilikuwa na budget yake kulingana na the way ya quality ninayoitaka. Lakini pia nimeshoot sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa mfano kuna nyimbo ambayo nimeshoot Rwanda, kuna nyimbo ambayo nimeshoot Mwanza, nimeshoot Arusha, Iringa, Dar es Salaam, Shinyanga na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nikijumlisha vitu vyote hivyo, usafiri, kuwalipa watu, kuwa na watu mbalimbali wa platform mbalimbali zinazohusiana na mambo ya production yangu, ina cost kidogo. Lakini kubwa kabisa ni ile launching ya EP yangu mwenyewe ambayo nilifanya mkoani Shinyanga, ambayo ili cost a lot of money, lakini nikijaribu kupiga basically katika mchakato mzima kufanya ile accounting yote, kuona the summation ya kila kitu inafika 20 million na something, ni kama 20 million point something. Kwa hivyo sio uongo kabisa, na nadhani Watanzania wenyewe watajionea production na wataona ubora wa hii kazi ya Tumaini Langu EP.
Hapa katikati tumeona wanamuziki wa gospel wanawashirikisha watu wa Bongo Flava sana. Tumeona kuna mwanamuziki ambaye ameamua kumshirikisha mpaka Jux kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Leo hii Harmonize ameomba ufanye naye kazi. Utampa hiyo nafasi?
Yes, of course. Why not? Yaani ni jambo moja ambalo ni litakuwa ni tena napenda natamani hata iwe hata kesho, kwa sababu mwisho siku the gospel music, it's about transformation. Yani ni best thing to do. Lakini pia kama mnaweza mkarecall wa Tanzania, kwa mfano kuna nyimbo moja ameimba Paul Clement kamshirikisha nadhani Fid Q. Alafu kuna nyimbo kaimba Joel Lwaga amemshirikisha nadhani Barnaba kama sikosei. Kama sikosei ni Barnaba, ni Barnaba kamshirikisha Joel Lwaga. Kwa hivyo ni jambo fulani ambalo ni combination. Kwa hivyo mimi hata kama angekuwa ni msanii wa aina yoyote, hata angekuwa ni msanii wa Singeli, hata angekuwa ni Khadija Kopa, angekuwa ni msanii yoyote yule. Yaani hata kama angekuja msanii Anaimba kitu ambacho kinaweza kuwa tofauti katika namna ya secular. Mimi as long as tunamwimbia Mungu na tuna expand ufalme wa Mungu, basi yani hicho ni kitu kizuri na kitu bora katika maisha yangu. Naona ni kitu kizuri sana. Kwa hivyo I'm ready to work with any artist, yani wa aina yoyote ile Tanzania. It's kwangu ni blessings kabisa.
Unahisi ni kwa nini baadhi ya watu huwa wanaogopa wao kuwatumia hawa wasanii?
Nafikiri ni mtazamo, kwa sababu mara nyingi sana mziki ambao ni secular au mziki wa entertainment au mziki ambao wanaita kama mfano bongo flavor ni miziki ambayo ni kama vile inakupa tu furaha na enthusiastic fulani za maisha na entertainment fulani hivi. Kwa hivyo watu wengine wanafikiri kwamba ukiwa associate sana na hawa watu basi unaweza ukawapotea au labda ukawa na mtazamo ambao sio mzuri kwa watu, hususan kwa watu ambao wanafanya gospel kama sisi. Kwa hivyo nadhani ni mtazamo tu wa mtu binafsi ambaye anaweza akaangalia na namna ya kuweza kulink up. Ila nadhani kitu ambacho kikubwa zaidi ni kwa sababu ya wale watu ni wako very entertained people, na ni mziki wao mara nyingi sana unakuwa ni wa hyper na kuku enjoy life na vitu kama hivyo. Kwa hivyo transformation inakuwa sio kubwa sana kulingana na gospel music, kwa sababu gospel music we speak about spirit things, we speak about people coming to God na vitu kama hivyo. Yeah.
Zamani tulikuwa tunaamini ya kwamba wasanii wa mziki wa kizazi kipya ndo watu pekee ambao wanaongezaga sifuri. Kuna watu ambao wanaweza kahisi pia na wewe umeongeza sifuri mbele. Kwenye hii album umesema tu ma process na vitu vingine ambavyo havifafanui mambo. Kwani album yenyewe ina jumla ya nyimbo ngapi na mchanganuo wake ukoje?
Yeah. Well, kama nilivyosema awali, album ina nyimbo 8, mbili za Kiingereza na mbili za Kiswahili na sita za Kiswahili, kwa ujumla 8. Lakini katika budget au mchanganuo wake niseme kwamba ndio maana nikaita Tumaini Langu. Kwa mfano nyimbo ya Tumaini Langu ni nyimbo ambayo nadhani imeconsume katika nyimbo ambazo zote zile 8 zote nilizozifanya, ni nyimbo ambayo imeconsume pesa nyingi sana na gharama nyingi sana. Nikipiga hesabu ya haraka haraka ni kama imetumia kwenye milioni kama 13 4 hivi kwenye hapo hivi. Kwa hiyo niki sum up na hizi zingine zote na video production na launching na nini, napata kwenye kama milioni kama 20 na point something hivi. Kwa hivyo ni mchanganuo fulani ambao nilijitahidi kujiweka vizuri na kuweza kufanya the best thing I can do in my life, kwa sababu ndo mara ya kwanza nafanya EP na nilikuwa nataka nifanye katika ukubwa na yani niweze kufanya kitu kama ambacho kinaweza kikani inspire mimi mwenyewe kama msanii pia.
No, okay.
Yeah.
Na hii EP tunapataje? Of course, mimi natamani pia niwe miongoni mwa watu ambao wataenda kuangalia hiyo video ya milioni 10 na kitu.
Yeah. Well, Tumaini Langu EP ipo katika all music digital platforms. Yani ninavyozungumzia all namaanisha ni zote. Yani hiyo ni Spotify, sijui iTunes, Deezer, sijui ni Audiomack, sehemu zote ambazo unajua muziki unapatikana, ziwe za nje na za ndani, muziki wangu unapatikana. You just write Tumaini Langu. Ukiandika tu John Migila Tumaini Langu, of course unapata nyimbo 8 zinakuja direct pale on the spot. Lakini pia this time around katika zile nyimbo 8 sasa hivi trending kabisa ni nyimbo namba 2 ambayo inaitwa Fearless, ambayo utalipa YouTube, so you get a time uandike tu John Migila Fearless utaipata. Kwa hivyo naweza nikasema inapatikana sehemu zote, yani sehemu zote ambazo you can only link up to the digital music platforms. Lakini pia hata kwenye social media zipo, ukiangalia katika Instagram na sehemu mbalimbali kama WhatsApp na Facebook, of course zipo na unaweza ukaziona vizuri kabisa nyimbo zote 8 na utapata nafasi ya kuzisikiliza. Yeah.
Kameraman alikuwa ananinongoneza asema, brother, usimshangae jamaa anatumiaga dola usikii lugha.
Yeah, of course nimeathiriwa sana lugha ya Kiingereza kwa sababu tumepata nafasi kidogo ya kukakaa nje kidogo, lakini pia hata shule tulizosoma huko tulisoma katika shule ambazo kidogo zinakuwa wanaongea sana Kiingereza. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni kizuri, na ndio maana hata ndani ya EP yangu kuna nyimbo mbili ambazo nikaona wacha ni wa support hata ni wa fans zangu ambao wako nje, nchi za nje waweze kujua nini ninachokifanya. Kwa hivyo ni lugha tu ya kawaida, ni kawaida.
Brother, sio kwamba wamekupiga au na edit ama nini.
Hamna, hajanipiga, of course, iko kawaida kabisa, iko fresh kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.